Hakuna mpaka tuongee hapa ndani ya hii kampuni. Wamama wanakufa hapa, wananyanyaswa mpaka tuongee. They are not going anywhere. Hamuwezi enda mahali mpaka tuongee. Hawatoki, msitoke. Hakuna kutoka.
Kusema sasa. Sasa nataka hivi, kuanzia leo mpaka kesho, lazima mambo yenu yakwishe. Nimeita watu wa leba watakuja hapa kesho, na msikubali ujinga hii kutoa sisi, maana wamedharau nyinyi. Mukikubali mtakwisha. Mnakubali hiyo? Hebu sema mmekataa. Yes.
Matusi, unatusiwa Kichinese, lugha ambayo huwezi elewa, na hiyo ni kinyume pia cha sheria. Kwa hivyo sisi kama wafanyikazi, na sheria inaturuhusu pia wafanyikazi pia kuwa na union, na wakati tumedemand union, wafanyikazi wamedemand union, wanakatazwa kuwa na union, na hiyo ni sheria ya labor ama sheria ya wafanyikazi. Mfanyikazi ameruhusiwa kuwa na union, mtetezi ambaye anaweza mtetea.
Wako na mimba wanavutwa ovyo ovyo. Tunanyanyaswa vibaya sana na hii kampuni sana. Kwanza tukiwa shift ya usiku, wamama wanateseka sana. Tunaingia saa 12, tunatoka hapa saa 5 usiku, saa mchana, kutoka saa 12 jioni mpaka asubuhi, na pesa hakuna. Unakatakata, una saa zote unaambiwa kata money, kata money, warning, warning. Sasi kila siku tunaenda sasi, unapata mshahara, mshahara ni kidogo, yote unakatakata, unakuja unapata zero.